Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaelekea katika ibada tukufu, ibada ya kuchinja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Kauthar, fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako, hakika adui yako ndiye aliyekatikiwa na kheri. Ulama utafsiri wanasema an-nahar, neno nahari hapa inakusudiwa kuchinja ile siku ya Eid al-Adha. Ni siku ambayo mahujaji kule wanafanya ibada ya kuchinja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha umuhimu wa kuchinja, akasema man kana lahu sa'atan falam yudhahi, yeyote atakayekuwa na uwezo halafu akawa hakuchinja, falyamut inshaa yahudiyan, akitaka afe ili hali ni Yahudi, wa inshaa nasarania, na akitaka afe ili hali ni Nasara. Yani kwa mtu ambaye kapewa uwezo na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Eid al-Adha akawa hakuchinja, basi huyo hatofautiani na Yahudi, hatofautiani na Nasara. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha umuhimu wa kuchinja siku ya Eid al-Adhiya. Lakini pia imekuja katika riwaya ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana lahu sa'atan falam yudhahi, yeyote atakayekuwa na uwezo wa kuchinja halafu ikawa hakuchinja, fala yaqrabanna musallana, huyo asikaribie katika musala wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakusudia hakuna hata sababu ya kwenda kutekeleza ibada ya swala ya Eid. Maadhali Allah akakupa uwezo wewe unaweza kuchinja, lakini ukawa hukuchinja, basi huna sababu hata ya kukurubia katika musalla. Ndugu mtazamaji, tumejenga desturi ya kudogesha mambo. Kwa mfano hii kadhia ya kuchinja katika Eid al-Adha, kuna wengi wamepewa uwezo na Allah, lakini kwa sababu ya ihtiqar na kudogesha mambo wanaona kuwa ni jambo la kawaida. Basi watambue kwamba kama Allah kawapa uwezo wa kuchinja, ikawa wao hawataki kuchinja kwa kudharau tu na kuona jambo hilo ni duni, basi wao hawatofautiani na Mayahudi, hawatofautiani na Manaswara. Lakini kubwa zaidi, huna sababu hata kwenda katika musalla. Lakini pia an Ali radhiallahu ta'ala anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Ali. Hii ni athar kutoka kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anasema man kharaja min baitihi ila shira'il adhiya, yoyote atakayetoka nyumbani kwake anakwenda kununua mnyama wa udhuhiya, kana lahu bikulli khatwatin 10 hasanat, mtu huyo atalipwa kwa kila hatua anayoipiga mema 10.
Wamaha anhu 10 sayiat, na atafutiwa makosa 10 kwa kila hatua atakayoipiga. Warufia lahu 10 darajat, na atanyanyuliwa daraja 10. Wa idha takallama fi shiraiha, na atakapozungumza wakati akimnunua huyo mnyama wa udhuhiya, kana kalamuhu tasbihan, maneno yake yatahesabika kuwa ni tasbihi, hata kama anazungumza maneno mengine, lakini madhali anazungumza akiwa katika hali ya kumnunua yule mnyama wa udhuhiya, basi yale maneno yake huhesabika kuwa ni tasbihi. Wa idha naqada thamanaha, na atakapotoa ile thamani ya kumnunua yule mnyama, kana lahu bikulli dirhami 700 hasana, kwa kila dirhamu atakayoitoa anaandikiwa mema 700. Wa idha tarahaha ala al-ardhi, na atakapomwangusha yule mnyama ardhini kwa lengo la kumchinja, istaghfara lahu kullu khalqi min mawdhu'iha, ataombewa msamaha mtu huyo na kila kiumbe aliyoko mahala pale, ila al-ardhi sabia, mpaka wale viumbe walioko katika ardhi ya saba. Wa idha haraqa dammaha, na atakapoimwaga damu ya yule mnyama, khalaqa Allahu bikulli qatratin min dammiha 10 min almalaika, Allah subhanahu wa ta'ala ataumba kwa kila tone la damu ya yule mnyama atawaumba malaika 10, yastaghfiruna lahu ila yaumi alqiyama, malaika ambao watakuwa wakimwombea maghfira mpaka siku ya Kiyama. Wa idha qassama lahmaha, na atakapoigawa nyama yake huyo mnyama alomchinja siku ya udhiya, kana lahu bikulli luqmati mithlu itqi raqabati min waladi Ismail alayhi salatu wasalam, atalipwa thawabu kwa kila tonge moja la yule mnyama mfano wa kuachwa huru shingo linalotokana na mtoto wa Ismail alayhi salatu wasalam. Yani Ismail alizaa watoto, na bila shaka basi watoto wa Ismail waliachwa huru mashingo yao kutokana na moto. Sasa wewe utakapoigawa ile nyama ya udhuhiya, kwa kila tonge moja atakalokula maskini au mtu asiyejiweza, basi utaandikiwa thawabu za kuachwa huru shingo linalotokana na mtoto wa Ismail alayhi salatu wasalam. Tukitazama huku mwanzo tunaambiwa hadithi hii an Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Na jambo lolote linapotamkwa na sahaba, muegemezo wake ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sahaba hatamki isipokuwa kila anachokitamka akakipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile imepokewa kutoka kwa Mtume annahu qala li Aisha, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Aisha, ya Aisha, qaddimi adhihiyataki wa shahadiha, tanguliza mnyama wako wa udhuhia na uende ukamshuhudie wakati ule anachinjwa. Fa inna laki bi awwali qatratin, hakika wewe utapata kwa tone moja tu litakalodondoka ardhini la mnyama wa huyo mnyama wa udhuhia, utapata nini? An yaghfira laka Allahu ta'ala ma salafa min dhunubika, Allah kukusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia. Faqalat Aisha akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, alana khassatan am lilmu'minina amma, je, thawabu hizi zinatuhusu sisi tu ahlu bait au ni kwa Waislamu wote wakifanya watapata hivyo? Faqala alayhi salatu wasalam, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bal lana walilmu'minina amma, bali hii ni kwa ajili yetu sisi ahlu bait, lakini pia inawahusu na Waislamu wote. Ndugu mtazamaji, usipoteze fursa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wa kumiliki mnyama mmoja, wanyama wawili, watatu, jitahidi sana kuchinja katika siku ya Eid al-Adha au katika yale ayamu tashriki, masiku ya kuanika nyama. Kuna ubora mkubwa sana. Mangapi tunamkosea Allah? Huenda kwa kheri hii ikawa ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi yetu na ikawa ni sababu ya kuipata janna. Ndugu mtazamaji, kwa wale ambao hawana uwezo wanaweza wakachanga, wakajikusanya watu kama watano hivi, wakachanga wakapata mnyama mmoja wakamchinja, watakuwa wamepata fadhila kubwa kabisa.
Lakini pia tunaweza tukafanya hivi kwa ajili ya wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, tukawachinjia, tukanuia kwamba thawabu hizo ziwaendee. Hii inakubalika, ndugu mtazamaji. Kwa kumalizia, imepokelewa kutoka kwa Wahabi ibn Munabbah annahu qal, Wahabi ibn Munabbah anasema, inna Dauda alayhi salatu wasalam, hakika Nabiullahi Daudi aliwahi kumuuliza Allah akasema, ilahi ma thawabu man dhaha min ummati Muhammad alayhi salatu wasalam, nataka nijue ni thawabu zipi anazozipata mwenye kuchinja katika ummati Muhammad. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kumjibu Daudi, thawabuhu an u'tiyahu bikulli sha'rat ala jasadihi 10 hasanat, thawabu zake ni mimi kumpa kwa kila unywele ulioko mwilini mwake thawabu za mema 10. Kwa kila unywele ulioko katika mwili wake mimi nampa thawabu za mema 10. Wa amhu anhu 10 sayiati, na ninamfutia kwa kule kuchinja tu maovu 10, yani namfutia kutokana na kila unywele ulioko katika mwili wake makosa 10. Wa arfa'u lahu 10 darajat, na ninamnyanyua daraja 10 kwa kila unyoya ulioko katika mwili wake. Walahu bikulli sha'ratin, na nitamlipa kila unywele ulioko katika mwili wake qasrun fil janna, ghorofa peponi, wa jariyatu min alhurul aini, na vijakazi wanaotokana na wale mahurul aini. Lakini nitapatia vipando dhawatul ajniha, vyenye mbawa vile vipando. Khatuha madda albasar, hatua yake yule mnyama anapopiga ni mahala ambapo macho yanakomea kutazama. Ndugu mtazamaji, tujitahidi na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na ikhlas. Tutakapowachinja wanyama tuwachinje kwa ikhlas. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hatazami damu ya yule mnyama inayomwagika wala nyama yake yule mnyama. Anachokitazama Allah subhanahu wa ta'ala ni kile tulichokipitisha katika nyoyo zetu. Muhimu tufanye ibada hii ya kuchinja kwa ikhlasi, tukitaraji thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.